Okay, Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kuendelea kufundishana kuhusiana na masuala ya cryptocurrency, masuala ya pesa mtandao, mambo ya airdrop, jinsi ya kutumia exchange, jinsi ya kufanya spot trading, jinsi ya kufanya trading, jinsi ya kuanalyze soko na mambo mbalimbali ambayo tunakuwa tunajifunza kwenye hii channel yetu. Sasa leo katika somo letu la leo tutaenda kujifunza jinsi ya kumaini. Hii ni airdrop ya Hamster kama unavyoona, hii ni airdrop. Hii ni airdrop ambayo inapatikana kwenye Telegram na ambayo utatumia boti lao inaitwa Hamster Kombat bot. Kwa hiyo airdrop ya Hamster Kombat ni airdrop hii ni ya Hamster Kombat. Sasa ni airdrop hiyo, kinachofanyika hapa kwenye hii airdrop unakuja kuifanya kwenye hili boti ambayo iko ndani ya Telegram. Ukibofya hiyo link ambayo iko chini ya video description hapo, itakupeleka kwenye group langu la Telegram. Kwa ukishaingia kule kwenye group la Telegram utaweza kuona linki za kuweza kujoin kwenye hizi airdrop, au kama hautoziona basi unaweza ukanifuata inbox au ukanipigia namba zangu za simu kwenye hiyo thumbnail ya hii video unaona kuna namba zangu za simu, unaweza ukanipigia ukaniambia bana, nataka link ya kujiunga na Hamster Kombat airdrop, basi nitakutumia, au hata kule kule ukanifuata inbox ukaniambia nitumie link ya kujoin na Hamster airdrop au na airdrop nyingine, kwa sababu kwenye kuna airdrop kama mbili nimeshazifanya kwenye hii channel na hii hapa ni ya tatu. Kwa hiyo cha msingi ni kufanya zile taski zao ambazo wanakuwa wanakupa kila siku, usiache kumaini, kwa sababu ukiacha kumaini maana yake ni kwamba utakuwa unakosa kupata zile token nyingi, na baadaye watakapoanza kutoa migao yao maana yake utapata mgao mdogo, utapata token chache ambazo mwisho wa siku ukienda kuziuza utapata pesa kidogo. Hii ni pesa ya bure kabisa, kwa sababu hutoi pesa yoyote. Wewe unachofanya ni kufanya kazi zao wanazokupa. Sasa kwenye hii Hamster Kombat unachotakiwa kufanya wewe, ukishabofya ile linki pale ya kwenye link ambayo ya airdrop nitakayokuwa nimekutumia baada ya kujoin kwenye Telegram group yangu au utakayoiona ndani ya Telegram group yangu, utatakiwa kubofya ile link, itakuleta kwenye hii Hamster bot. Kuna kazi za mwanzo ambazo utapewa kwa ajili ya kuzifanya. Ukishazifanya ukikamilisha, unatakiwa ujoin kwenye magrupu yao nani, yani utajoin. Ikisha join utakuja kusearch hilo bot kwenye, utaona Hamster Kombat bot lipo pale, yani kama vile umejoin kwenye bot yao. Utaona hilo bot limetokea humu kwenye hiyo Telegram account yako. Kwa hiyo utakachofanya utaifungua hilo boti. Ukishafungua utakuja maeneo haya hapa. Wakati huo kama kuna kazi ambazo utatakiwa ufanye, labda kujoin kwenye Telegram group lao au kujoin kwenye nini, basi utatakiwa uzifanye. Na katika hii hapa, katika hii airdrop utakachotakiwa kufanya wewe, unaweza ukawa ni CEO kutokana na watu, pia unaweza ukabai hizo Hamster Kombat kwa ajili ya kuupgrade. Umeona, unabai kwa kutumia nini, watakuja kuonyesha huko, na pia unaweza uka complete quest au uka invite friend. Umeona, na pia uka become the best. Kwa hiyo njia nyepesi ya kuweza kunini ni kuweza kuinvite friend, na utakapokuwa una invite friend manake una boost ile tap to earn rate yako, manake unapata kwa mfano labda unapata ukitap unapata Hamster Kombat moja, lakini watu wanavyojoin labda wakiwa wanne, watatu, watano, nao wana mine kupitia link yako, wamejoin kupitia link yako nao wana mine, basi utakuwa unapata hamster nyingi kwa kugonga tu pale, umeona. Kwa hiyo utakachotakiwa kufanya ukitaka kuplay, maana hii ni tap to earn, ni kama game airdrop hii jinsi ilivyo ni kama vile ilivyokuwa airdrop ya Notcoin, ilikuwa unagonga gonga tu. Nadhani wale waliofanya airdrop ya Notcoin wanajua. Kwa hiyo utakachotakiwa kufanya hapa, wewe utabofya sehemu hiyo play, itafunguka, na lazima uwe umeweka data on ili uweze kufanya hizo kazi zao. Na utaona humu tayari kazi ambazo mimi tayari nimeshazifanya kwenye hii airdrop. Nimejoin kwenye magrupu yao ya Telegram, nimejoin kwenye grupu lao la Twitter, umeona. Kwa hiyo nimejoin kwenye grupu la Twitter, umeona. Hii ni roadmap yao ambayo unaweza ukasoma: basic games, mining upgrade, earning tax, referrals, LV nini hiyo.
Umeona? Sasa hapa niko sehemu ya dashboard yangu ambako umeniona hapa mimi kwenye ukitaka kwenye kuchagua kwenye ukija kwenye earning hapa kuna sehemu watakwambia uchague wallet ya kuweza kunini. Mimi nikachagua hii hapa, nikachagua Binance. Sasa hapa juu unapoona hizi ndo hii ni patap kwamba kwa mimi sasa hivi kwa kutokana kuna watu tayari wameshajiunga kupitia link yangu kama watu 9, lakini wanaomaini ni watu 4. Umeona eh? Kwa maana yake nikimaini na kuwa napata, nikigonga mara moja hiki kidude napata pointi 4. Umeona eh? Na pia coins to level up, ukishafikisha hizi coins 1 milioni maana yake unapanda level. Umeona eh? Profit per hour maana yake sasa hapa kwa mfano kama utabai, kuna namna ya kuweza kubai kwa ajili ya kuongeza ile rating power au kuboost. Kwa hiyo maana yake itakuwa unapata kila profit kwa lisaa. Umeona eh? Sasa hiyo kama una pesa, na sasa sijui utakuwa unabai kwa kutumia pesa, kwa sababu mimi sitoi pesa yoyote, mimi ninachofanya ni ya bure kabisa. Na hapa nimeconnect wallet, waliniambia nichague exchange, nimechagua exchange ya Binance. Ipo exchange nyingi ambazo unaweza ukachagua. Kwa hiyo hapo ni kwenye exchange ambayo unaona hapo ambako ndo kama homepage. Ukija kwenye mining hapa ndo sehemu ambako unatakiwa kuja kufanya mining. Umeona eh? Daily combat hapa. Umeona? Hebu kwanza nijaribu kupiga hiyo daily combo. Daily combo ni hizo hapo. Kwa hiyo haya ni maelezo yao, market, sijui pre and team, legal precise, umeona? Kwa hiyo haya ni maelezo ambayo wanatoa. Kuna baadaye kuna hiyo fan token, sijui kuna staking. Hivi hapa nadhani sijavifanyia sana kazi kwa sababu mimi naangalia vile vitu ambavyo kwangu ni vyepesi kuvifanya. Kwa baadaye tutakuja kujua. Sasa hapa nachotakiwa kufanya mimi ni kuja kumaini. Kwenye kumaini unaweza ukaja sehemu hii hapo ukabofya mine, ukashuka mpaka chini na ukaona hapa, hii hapa ndo rate yako ya kumaini. Ziko mia mbili, 2,500, ziko 2,500. Kwa hiyo unabofya hivyo zinapungua, zinarudi tena, unabofya. Kwa hiyo maana yake unaweza ukamaini mara nyingi uwezavyo. Umeona, utabofya, utabofya, unaona ninavyopiga hivi zinapungua hizo. Kwa hiyo zinaenda mpaka zero alafu zinajiongeza tena, zinaenda mpaka zero alafu zinajiongeza tena. Kwa hiyo maana yake hii unakuwa unafanya muda wowote unaotaka wewe, una mine, una mine. Cha msingi upate token nyingi. Sema mimi nimekuwa busy kidogo, ndio maana unaona token zangu hazijafika hata 1 milioni kwa sababu na shughuli nyingine zinanishughulisha, umeona. Sasa ukitaka kuboost hii level ya kumaini hapa, unatakiwa uwaalike watu kupitia link yako. Utabofya hapo invite kwenye friends hapo katikati, ukibofya basi itakupeleka sehemu ambako utatakiwa ukopi link kwa ajili ya kualika watu, umeona eh? Kwa ajili ya kualika watu. Kwa mfano hapa utabofya hiyo hapo alama ya kukopi, unaiona hii, utabofya hapo. Kwa hiyo utakopi referral link yako, maana ukisha copy utaweza kualika watu kupitia link yako. Na lengo la kualika watu ni nini? Unawaalika watu ili watu waweze kujoin kupitia hiyo nani yako, kupitia hiyo link yako, kwa sababu watu wanapojoin wengi, umeona, maanake hii ni project ambayo sasa hivi inatafuta watu, inajenga community. Kwa hiyo community inavyozidi kuwa kubwa na ndivyo project baadaye inavyozidi kuja kuwa nzuri, kama jinsi ilivyo Notcoin. Nadhani tunaiona Notcoin wale ambao tupo kwenye exchange inavyokuwa inakimbiza kwenye exchange mbalimbali, kuanzia jana juzi, umeona mpaka leo hii Notcoin bado ipo katika bullish state, yani inapanda kweli kweli. Kwa sababu gani inapanda? Kwa sababu ina community ya watu wengi, watu wengi wanaitrade ile token, na kabla haijakuwa listed watu wengi walikuwa wanaimine ile token, ile token ya Notcoin. Kwa hiyo mgao ulivyotoka token imekuwa listed kwenye exchange, kwa hiyo watu sasa hivi wanaitrade ile token kwenye exchange kwa ajili ya kujiingizia faida. Kwenye wengine wananunua kwa ajili ya kuihold ili ikifika $1 basi wawe wamepata mapesa mengi, na kuna wengine wana trade spot trading, ikipanda wananunua, ikishuka wananunua, ikipanda wanauza. Umeona? Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa. Sasa hata hii project ya Hamster Kombat na imekuja katika mfumo huo huo. Umeona? Kwanza hata ukijoin Magrupu yao ya Telegram utakuja kuona ina watu wengi. Ukienda kwenye Twitter account yao pia utakuta kuona ina watu wengi. Kwa hiyo hapa una invite friend. Umeona mimi ndo hao ambao nimewa invite, lakini hawa ndo active list of your friend. Hawa ndio active ambao wanakuwa wana mine. Umeona? Alafu hapa kwenye healing, ukibofya healing maanake hapo inakuonyesha sasa healing kupata more token zaidi, umeona kupata more token zaidi. Hapa kwanza utakuja kujoin daily task zao ambazo hapa kuna daily task na kuna zile task za kawaida za mara ya kwanza ambayo mtu akifanya haruhusiwi tena kufanya. Kwa mfano kama vile ndo kwa mara yako ya kwanza utakuja kujoin kwenye group lao la Telegram, utapewa hizo Hamster Kombat 5,000. Ukiwa follow kwenye Twitter account yao utapata pia vile vile Hamster Kombat 5,000. Choose your exchange, ndo hapo unaweza ukachagua exchange, umeona. Invite friend, ukiwaalika watu watatu basi unapata una invite 3 friend na utapata kiasi hiko hapo cha Hamster Kombat, umeona. Nadhani mimi nimeshawaalika hapa, ngoja nione check, kwa sababu wameshafikia watatu, umeona wapo. Ngoja nichukue hizo pointi zangu, nilikuwa sijaicheki. Umeona imekubali, nimechukua point hizo, umeona. Na kwenye hii kwenye choose exchange tayari hapa nimeshachagua, lakini naona bado hii haijakuwa activated. Umeona nimechagua nini, exchange ya Binance. Kwa hiyo hizo zinaenda kuongezeka kule kwenye mpunga wangu kwenye zile token pale. Umeona nimeshachagua Binance. Nilikuwa sijacheki, ngoja ni cheki sasa. Nimeshaichagua, ngoja ni cheki nikachukue nani zangu. Kwa hiyo hizi ni task za awali ambazo ukishaingia kwenye hii Telegram bot yao basi unaweza ukaja huku. Na pia kuna daily task ambazo unaweza ukazifanya kila siku zikakupatia matokeni mengi kabisa. Umeona? Kwa mfano hapo ukibofya hiyo daily task utaweza kuona hapo. Kwa mfano daily reward acquire coins for logging in, maana ukilog in tu kwenye game yao bila kuskip yoyote una kila siku. Kwa mfano siku ya kwanza unapata token 500. Kwa mfano mimi hapa ni claim. Kesho tena nikija napata token 1,000. Siku nyingine tena 2,500. Kwa hiyo daily task ya leo imekamilika. Umeona? Kwa hiyo hii hapa ndo jinsi ya kuheal kwenye hii combo. Umeona? Kwa hiyo bila kuskip, manake hii kama ukija hapa leo si unaona nimejoin, kwa hiyo kesho tena baada ya masaa 24 natakiwa nije niingie ndo nipate zile 1,000. Kwa hiyo hapo nakuwa nazidi kujiongezea coin. Na hapa airdrop nadhani ukibofya hii hapa unaona get ready airdrop is coming, exchange not negotiation, market unaona market makers negotiation, umeona. Kwa hiyo hivi ndo vitu ambavyo wanafanya kwa sasa hivi, umeona. Kwa hiyo unaona unaweza ukaja kwenye earning hapa ukachukua coin zako. Kwa hiyo zote nimeshamaliza hizo. Umeona, ukija kwenye invite friend nadhani nimeelezea. Ukija kwenye kumine hapo nadhani unaona sehemu ya kumine na zimeongezeka hizo. Hapa nikirudi pale kwenye dashboard yangu, hapa ndo nipo kwenye dashboard. Pia hapa ni sehemu ambayo unaweza ukamaini, unagonga gonga au ukaja kwa hapa uka scroll kwa chini ukaangalia hizo hapo dashboard yangu. Ukiscroll mpaka chini huku utaweza kuona hayo maelezo yao, nadhani sijajua yanafanya nini, lakini baadaye mambo yakishakuwa vizuri kama zita nini tutakuja kuona hizo maelezo zinafanya nini. Kwa hiyo hapa ukisogeza kwa chini unaona ile mining rate yako inaongezeka. Kwa hiyo hii ni energy ambayo inaongezeka hapa. Kwa hiyo hii inakuwa inajaa, kila unapogonga zinapungua alafu zinaongezeka tena. Kwa hiyo maana yake unatakiwa wewe una mine tu, umeona, unagonga tu kama hivi, utaona zinapungua, zinaweza zikaenda mpaka zero. Zinaweza zika hizo mining rate yako ile energy ya kumine ile inaweza ikafika mpaka zero. Sasa ukitaka kuboost mining power hapo unaweza ukabofya boost ukaona kitu gani ambacho kinatakiwa. Go ahead. Energy limit nishi. Energy limit ni increase the amount of energy 500 energy point for level 2. Kwa hiyo maanake ukifika level 2 utaweza kuongezeka hiyo energy level yako. Umeona?
Kwa hiyo hapa sasa hivi ukipiga hapo 500 ina energy limit, increase the amount of energy. Hapo unaweza uka increase, umeona 500 energy point for level 2. Kwa hiyo utakapofika level 2 inakuwa ni energy point 500. Kwa sasa hivi ni 2000. Kwa hiyo unaweza ukaiongeza hiyo energy limit. Kwa mfano nikibofya go nione watanipeleka wapi. Huku ni kufuata tu maelekezo, umeona boost is boost wa energy. Kwa hiyo hapo nimesha boost. Hebu tuone sasa, turudi hapa kwenye mining alafu tuone energy zangu zinakuwa kiasi gani. Au amenikata pointi zangu sijui. Unaona nimeongeza sasa hivi energy zimekuwa 3000. Umeona? Kwa hiyo nadhani ukibofya pale wanakuwa kama wanakukata sijui pointi au wanakata pointi 500 alafu ndo unaweza kuongeza energy, sijui kitu kama hicho, ila sija notice kama wamenikata au vipi, lakini wewe unaweza ukafuatilia ili kuweza kuona ukitaka kuboost energy unafanyaje. Wanakata nani notes hizo ya Hamster Kombat 500 ili uongeze au vipi, sijajua. Kwa hiyo hapo nime boost. Umeona? Kwa hiyo kazi yako ndo hii kufanya. Sasa kama utaki kuja huku hapa unafanya na unaona energy yako inazidi kupungua, kama utaki hivyo, lakini naona bora uje hapa kwenye kumaini kwa sababu unaona unavyokuwa unafanya ile energy kisha mpaka mwisho, basi unasubiria tena irudi. Kwa hiyo kile unapokuwa unafanya hivi zinapungua. Kwa hivyo ndivyo jinsi tunavyoweza kumaini hiyo Hamster Kombat airdrop. Nadhani hapo nimeeleweka na watakiwa siku njema. Usisahau kushare video hii kwa marafiki zako ili nao waweze kujifunza kuhusiana na haya mambo ya airdrop. Jamani, kwenye hizi airdrop msizalau, yani msizalau mkapotezea, kwa sababu mimi nimekosa hela kutoka kwenye Notcoin airdrop na nilikuwa nilijiungaga muda na nikawa nafanya kiuzembe. Mbona sikuwa na taputapu lile boti lao lile, lakini mwisho wa siku watu walikuja wakapata mgao wao na wakaambia wazitransfer kutoka kwenye Telegram kupeleka kwenye exchange na wanazotaka itakazokuwa listed, wakapewa deposit address, wakapewa maelekezo jinsi ya kuzitransfer. Umeona? Na hii inatokea baada ya project sasa kuwa imekamilika, sasa token inataka kuwa listed kwenye exchange mbalimbali. Kwa hiyo usipotezee ukaona kwamba bana hii ni mchezo mchezo tu. Hakuna mchezo mchezo. Watu, hii airdrop ni pesa za bure, na sasa hivi airdrop nyingi au mambo ya kumaini nyingi yanafanyika kwenye Telegram, kwa sababu kwenye Telegram ni kuna community ya watu wengi mno. Umeona? Ukijoin kwenye Telegram group ya kwenye Telegram channel ya hii Hamster Kombat utaona idadi ya watu waliokuwepo kwenye subscriber. Ukienda pia kwenye Twitter account yao utaona. Sasa project inapokuwa na watu wengi na ndivyo inavyokuja kuwa madhubuti. Angalia jinsi ilivyo Noti na Noti inavyokimbiza, si mchezo. Kwa hiyo kama hii itakuja kufanikiwa, na uzuri wake kwamba hapa hutoi pesa yoyote, wewe kazi yako ni kutap tap tu hivi kila siku na gonga gonga hivi na nini, basi unajiongezea hizo point. Kwa hiyo maelekezo mengine tutakuwa tutapeana jinsi maelezo atakavyokuwa yanakuja, kwa sababu watakuwa wanatoa update kwenye zile Telegram group zao zile. Ndio maana watakiwa ujoin mle kwa ajili ya kuweza kupata update kwamba kitu gani kinachofuata. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Ujue mimi nimeamua kushare hizi airdrop kwenye channel kwa sababu nilikosa pesa kwenye airdrop ya Noti. Sasa nimeona sasa hivi ngoja ni share fursa hii kwenu nyinyi pia, ili tusije tukawa tunakosa pesa tunalalamika hatuna pesa, lakini kumbe pesa tunaziacha wenyewe kupitia hizi airdrop ambazo zinakuwa na strong community. Asanteni sana kwa kunisikiliza.